Kuna faida kubwa. Faida ya kwanza, mtoto anaponyonyeshwa ndani ya lisali moja baada ya kujifungua mama, kuna maziwa yale ya mwanzo ambayo ni ya njano, tunayaita kitaalamu wanaita colostrum. Yale maziwa yanakuwa ni tunasema ni natural antibodies, yani inakuwa ni kinga ya asili ya mtoto, sawa, dhidi ya maradhi. Lakini pia yanakuwa na virutubisho vingi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo inamsaidia mtoto kuweza kukua vizuri kwa maendeleo ya mwanzo ya ukuaji. Lakini mtoto anaponyonya mwanzoni kabisa kwenye lisali moja baada ya kuzaliwa, inamsaidia yeye kuweza kuzoea yale mazingira ya kunyonya, lakini pia kumsaidia mama kuendelea kuzalisha maziwa mengi zaidi. Lakini pia inamsaidia pia kwenye ukuaji wa kiakili pamoja na kimwili. Na mtoto anaponyonya mwanzoni kabisa, akawa yuko vizuri, amenyonya vizuri, maana yake tunaamini kunakuwa na kinyesi kile cha mwanzo ambacho ni cheusi, kinapotoka kinamsaidia kutoa ile hali ya maumivu ya tumbo kwa mtoto.
Ndio.
Lakini sambamba na hilo kuna faida pia kwa mama anapomnyonyesha mtoto. Cha kwanza, anatengeneza hisia ya karibu kati yake yeye na mtoto wake. Lakini pia inamsaidia mama kuweza kupunguza ile changamoto anapotoka kujifungua, kukata ile damu mapema, lakini pia kurudisha tumbo lile la uzazi kwa haraka. Ndio.